Basi tunamshukuru Mungu wetu tena kwa kutupa neema tena, ni wakati mwingine ambao tunaendelea na somo letu kwa habari ya ikimbie ama epuka ibada ya sanamu. Kama tulivyokwisha kutangulia kuona mwanzo, tumeona vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwa habari ya ibada ni kitu gani, lakini je, sanamu ni kitu gani? Na je, ibada ya sanamu ni kitu gani? Na tukaona maandiko kadha wa kadha. Basi hii ni sehemu ya pili ya somo letu, tuweze kuona pia kitu kingine kama mwendelezo wa somo letu kama tulivyokwisha kulianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sehemu ya pili tutakwenda kuona vipengele viwili. Je, kwa nini sasa tuepuke ibada ya sanamu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuikimbie ama kwa nini tuiepuke ibada ya sanamu kama ilivyotamkwa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14? Kwa nini? Lakini pia je, ni namna gani mtu utaweza kuepuka ibada ya sanamu? Hivyo ni vitu viwili ambavyo tutakwenda kuviona katika somo hili. Naamini kwamba kufika mwisho wa somo hili kuna jambo ambalo utakuwa umeenda kujifunza ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutaenda kuanza kwenye kwa nini tuikimbie ama kwa nini tuepuke ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kabisa lazima utambue kwamba Mungu wetu hapendezwi na hizo ibada za sanamu. Yeye Mungu anatamani kwamba sifa na utukufu na kila kitu vimrudie yeye. Kama unazingatia kwenye somo la kwanza tuliposoma kitabu kile cha Kutoka, anasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani sifa na utukufu vimrudie yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndiyo sababu ya kila kitu duniani kuwepo. Yeye ndiyo muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani kila uumbaji umrudishie sifa yeye. Ndio maana naona miti inamtukuza Mungu. Ndio maana naona maji yanamtukuza Mungu. Ndio maana naona kila kitu kinamshangilia Mungu. Upepo unamshangilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mwanadamu pia unapaswa kumshangilia ama kurudishia sifa Mungu. Unapokipelekea kitu kingine tofauti na Mungu, Mungu anakuwa hapendezwi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisomee kitabu, mtumishi wa Mungu, nisomee kitabu kile cha Isaya sura ya 42 mstari ule wa 8.
Amen.
42 mstari wa 8.
Amen.
Ndiyo,
Isaya 42 kuanzia mstari wa 8.
mstari wa 8. Ndiyo.
Nayo inasema, mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Amen. Mimi ni Bwana, ndiyo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Anasema mimi ndimi Bwana, ndilo jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sifa zangu sitampa sanamu, wala sitampa mtu mwingine utukufu wangu. Huyo ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba yeye anatamani sifa na utukufu vyote vimrudie yeye, na ndio maana ukawa unaona anawasisitiza wana wa Israeli ya kwamba huko mnakoenda jihadharini ya kwamba msiabudu miungu mingine, ama msiweke sifa zenu mbele za kitu kingine, mbele za Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu hakuna kitu anachukizwa kama unapompatia sifa mtu mwingine ama kitu kingine ama miungu. Mungu hawezi kuwa lazi. Na ndio maana jioni ya leo anatamani tumtumikie, anatamani tufundishane ili kila mmoja aweze kutambua. Ikiwa wewe unaweka vitu vya aina kama hiyo kipaumbele kwenye maisha yako, unavifanya kama Mungu ama vinachukua nafasi ya Mungu, unapaswa kuviacha vyote. Bwana Yesu sana. Sasa vipo vitu vingi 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 sana ambavyo vinaweza kukutenganisha kati ya wewe na Mungu, ambavyo unapaswa kuchukulia umakini. Ukinyenyekea na kumuuliza Mungu, Mungu atakwambia vyote. Bwana Yesu sana. Tumeongelea mfano wa vitu vichache sana, mavazi, vitu vya urembo. Tumeongelea kwa habari ya nyimbo mbalimbali za kidunia, tumeongelea kwa habari ya televisheni za kidunia, tumeongelea kwa habari ya mitandao ya kijamii, tumeongelea kwa habari ya michezo mbalimbali. Hiyo imekuwa ni sababu ama imekuwa kwa namna moja ama nyingine imewafanya kuwakandamiza Wakristo walio wengi sana. Bwana Yesu sana. Unakuta kwa namna moja ama nyingine watu hata wakiwa kwenye michezo wanadhani tunafahamu wote. Watu wanashangilia kwa juhudi zao zote, kwa nguvu zao zote, kwa akili zao zote, kitu ambacho Mungu anasema tumtumikie yeye kwa akili zetu zote, kwa fahamu zetu zote, kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote. Lakini watu wakiwepo kanisani wanakuwa goigoi, wakiwepo kanisani wanakuwa wanyonge, lakini wakiwa kwenye michezo yao wanashangilia kwa moyo wote bila kujua kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mbaya zaidi, wanachukua muda wa Mungu na kwenda kutumikia hayo mambo, kitu ambacho Mungu hawezi kuwa radhi nacho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini sana watumishi wa Mungu, kwa sababu sifa na utukufu lazima tumrudishie Mungu. Mungu ametuokoa, ametufanya kuwa wazima mpaka sasa, ametujalia neema ya kuwepo mpaka sasa. Tunapaswa kumrudishia Mungu utukufu, maana ni wengi ambao walitamani kuwepo wakati huu na saa hii. Ni wengi walitamani hata wawepo katika wakati huu, lakini hawapo tena. Sasa hivi ni marehemu, tumeshawazika. Wewe mwenyewe ni shuhuda, tokea tunaanza mwaka huu 2023 mpaka hapa tumefika, ni watu wangapi ambao umeshuhudia wakiwa wameshakufa?
Wangapi wameshuhudia ukiwa wanazikwa? Wangapi wameshuhudia wapo kwenye mochwari? Wangapi wameshuhudia wapo mahospitalini hawawezi chochote? Lakini wewe Mungu amekupatia neema hiyo, anatamani umtukuze, anatamani umrudishie sifa na utukufu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kitu cha pili ambapo kwa nini tunatakiwa tuiepuke ama tuikimbie ibada ya sanamu. Kitu cha pili, ibada ya sanamu ni dhambi na inaweza kumpeleka mtu jehanamu. Ama tuseme hivi kwamba ibada ya sanamu ni dhambi ama ni machukizo mbele za Mungu, na endapo mtu usipotubu ama usipokubali kubadilika, mwisho wako itakuwa ni jehanamu ya moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Biblia imesisitiza? Kila jambo ambalo Biblia imesisitiza kwamba tujiepushe nalo, inamaanisha kwamba mwisho wake ni mauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 22, anasema hivi ya kwamba karama ya Mungu ama kipawa cha Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapofanya machukizo ama mambo yasiyompendeza Mungu, mwisho wake ni nini? Mwisho wake siku zote huwa inakuwa ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niwaulize, ni nani ambaye anahitaji kupotea? Nani ambaye anahitaji kuingia jehanamu? Obviously hakuna mtu anayetamani hivyo. Ndio maana tunafundishana mahali hapa ili ya kwamba mtu ukitaka chukulia umakini, badilika. Lakini endapo hautataka, basi unaweza kuchukua wewe mwenyewe, unaweza kukaa unapotaka wewe. Lakini ushauri wangu ni kwamba Mungu anasema hivi ya kwamba tazama, naweka njia mbili mbele yako, njia ya uzima ama njia ya mema na njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chagua mema ili upate kuishi. Huo ni ushauri ambao Mungu anakupatia. Haya mambo unaweza kuyachukulia rahisi sasa hivi. Unayeniona mbele yako naongea na wewe, nilikuwa ni mgaibu wa hayo mambo, lakini Mungu alinisaidia baada ya kuniambia na kunidhihirishia, nikaamua kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana watumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mfuatiliaji wa mambo ya mipira, mfuatiliaji wa mambo ya michezo mbalimbali, lakini mwisho wa siku nikaona kwamba inazidi kunitenga na Mungu, nikaamua kuachana nayo, kwa sababu Mungu alinisisitiza kwamba usipoachana nayo hauwezi kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Hebu msomaji wangu nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Tuone neno la Mungu linasemaje pia.
Amen.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wa 8, nayo inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Ndio. Mstari wa 8. Ndio. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi wote na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni wapi? Moto. Haleluya.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo sio maneno ambayo sisi vijana ambao unatuona mahali hapa tunajitolea sisi, lakini ni maneno ambayo Mungu mwenyewe analiambia kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Analiambia kanisa kwamba jamani, chukueni tahadhari, kwa sababu watu wanaofanya mambo ya aina kama hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Tunaona pale wameainishwa na waabudu sanamu, na sanamu zipo za aina nyingi. Kumbuka nimesema hivi kwamba jambo la kupambana na ibada ya sanamu ni jambo ambalo ni endelevu kwa maisha ya Mkristo mpaka Yesu Kristo atakaporudi kulichukua kanisa lake, ama mpaka ambapo utaondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo linapaswa kuwa makini nalo, kwa sababu ibada ya sanamu ni kitu chochote kile ambacho kinakufanya wewe mahusiano kati ya wewe na Mungu yaharibike. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ni matusi, huenda ni kauli chafu, huenda ni uzinzi, ni uasherati, ni uongo, ni vyovyote vile ambavyo na uchafu wa aina mbalimbali. Hivyo vinaweza vikawa ni ibada yako ya sanamu. Kwa hiyo unapaswa kupambana navyo, kwa sababu usipokubali kupambana navyo ama usipomshirikisha Roho Mtakatifu akusaidie, sehemu yako inakuwa ni katika ziwa la moto uwakao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nisomee tena kitabu, mtumishi wa Mungu, kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19.
Amen.
Amen.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19, nayo inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Ndiyo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: sikiliza, uasherati, uchafu, ufisadi,
20. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, haraka, uzushi.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, ndiyo, usuda, ulevi, urafi,
21. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo yanayofanana na hayo, kwamba katika hayo yote tulikwisha kuwataarifu tokea mwanzo kwamba watu wa aina kama hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hebu usimalizie mtumishi wa Mungu.
Amen. Narudia 21.
Ndiyo, usuda, ulevi, urafi
Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalume wa Mungu.
Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba watu wanaofanya vitu vya aina kama hiyo na vinavyofanana na hivyo. Kumbuka Paulo pale anaongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema na mengine yanayofanana na hayo. Bwana Asifiwe sana. Utayatambuaje mambo hayo? Utayatambua kwa sababu Yesu Kristo wakati anaondoka pale, anaondoka hapa duniani, anapowaacha wanafunzi wake, anasema hivi kwamba sitawaacha ninyi yatima, bali naja kwenu. Kumaanisha kwamba anaenda mbinguni kwa Baba kutuombea msaidizi ambaye ni nani? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha, awatie katika kweli yote, atawafunulia kwa habari ya mambo yajayo. Bwana Yesu sana. Lakini kwa habari ya mambo yaliyopita huku nyuma ataweza kuwafunulia pia na kuwakumbusha, lakini atawapasha kwa habari ya mambo yanayokuja mbeleni. Bwana Yesu sana. Utatambua kwamba hili jambo hili sio la kimungu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu Mkristo hauwezi kufika mbinguni. Bwana Yesu sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu yupo pale kwa ajili ya kuhakikisha mahusiano yetu kati ya Mungu yanakaa vizuri. Yupo kuhakikisha kwamba mahusiano kati ya sisi na Mungu yanaimarika zaidi. Unahitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Yesu Kristo ambaye ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana Yesu sana. Haleluya watu wa Mungu. Hebu tuendelee. Anasema hivi kwamba je, sasa ni namna gani ya kuepuka ibada ya sanamu? Ni namna gani wewe mtu ambaye unanisikiliza utaitumia ili kuepukana na ibada ya sanamu? Bwana Yesu sana. Hapa nimeainisha vitu kama vitatu, lakini kuna vitu vingi na kuna namna nyingi ambazo unaweza kuzitumia wewe mtu ambaye unanisikiliza, hatimaye ukajikuta unaepukana na hizo ibada za sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha kwanza kabisa hapo nimekiandika ya kwamba inapaswa mtu kuweza kudumu katika kuomba siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kudumu katika maombi. Hebu nisomee kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari ule wa 2 hadi ule mstari wa 6. Tuone maneno ya Mungu yanasemaje pia.
Amen. Wakolosai 4 kuanzia mstari wa 2.
Wakolosai 4.
Nayo inasema, dumuni sana katika kuomba,
Ndio. Dumuni katika kuomba,
mkikesha katika kuomba huku na shukrani,
mkikesha katika kuomba huku na nini? Na shukurani.
Shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake.
Ndio. Ndio. Ishia hapo. Bwana Yesu sana. Haleluya watu wa Mungu, kwamba dumuni katika kuomba, mkikesha katika sala na kushukuru. Kumbe unapokuwa unakesha katika maombi, unapofanya bidii ya kukaa kwenye maombi, ndipo ambapo Mungu anasema na wewe, anajidhihirisha kwako, anajifunua kwako kwamba mwanangu, hili hapa silihitaji kwenye maisha yako, hili hapa nalihitaji, hili hapa silihitaji. Anakuambia Mungu. Hautahitaji mtu akwambie kwamba hiki ni acha, hiki kile acha, hiki kile acha. Hapana, kwa sababu anasema hivi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozidi kumjua Mungu ndipo Mungu anapozidi kukuambia kwamba hiki sikihitaji, hiki sikihitaji, hiki sikihitaji. Na utajuaje? Ni pale ambapo unakaa kwenye maombi, unapodumu katika maombi. Mahali pengine anasema hivi kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16.
Amen.
Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba katika bidii, kwa sababu akina Elia waliofanya mambo makubwa walidumu katika maombi, walikuwa ni wanadamu kama sisi. Wakina nani wengi waliofanya mambo makubwa ya kimungu walikuwa ni wanadamu kama sisi, lakini walifanya nini? Walidumu katika maombi. Ndio mtumishi wa Mungu, karibu.
Yakobo 5 mstari wa 16.
Ndio.
Nayo inasema, mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi,
Ndio. Ungamaneni na dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa.
Ndio. Na kuombeana ili mpate kunini? Kupona. Ndio.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwamba kuomba kwake mwenye haki kunafaa akiomba kwa bidii.
Kwa bidii.
Sio kwamba uombe leo kesho umeacha. Sio kwamba umtafute Mungu leo kesho umeacha.
Ndio.
Kumbe unapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu anajidhihirisha kwako. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, unapomwomba Mungu, unapojibidisha mbele za Mungu, basi Mungu anajidhihirisha kwako. Ukiendelea kusoma pale chini anasema hivi kwamba Elia mwenyewe alikuwa ni mtu wa aina kama ya sisi wenyewe, lakini alimuomba Mungu kwa bidii mvua isinyeshe juu ya nchi kwa miaka 3.5, mvua haikunyesha. Alipomuomba Mungu tena, mvua ikanyesha na ardhi ikazaa matunda yake. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mtu anayedumu katika maombi. Wewe pia ukidumu katika maombi, yote yanawezekana. Huenda pengine unajiuliza kwamba hili litawezekanaje, lile litawezekanaje? Nataka nikwambie, hakuna jambo linalowezekana kama mtu ukitia bidii, ama kama mtu ukiwa na nia na kuacha hilo jambo, ama ukiwa na nia ya kuanza kuachieve hilo jambo. Kila kitu mbele za Mungu kinawezekana. Kinawezekana kupitia njia ya maombi. Kitu cha pili anasema hivi, anasema kukataa kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataa kwa moyo wote na kuiaibisha hiyo sanamu yako. Lazima kwanza utambue kwamba mimi ni muhanga wa kitu fulani ambacho hicho kitu ndicho ambacho kinanitenganisha na Mungu kila inapoitwa leo ama kila mara. Lazima kwanza uanze kukitambua. Utakapokitambua lazima ukikatae kwa bidii zote, na pia uambatanishe na kuweza kukiaibisha pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe uzinzi ndio unaokutenga na Mungu, lazima utambue kwamba wewe uzinzi ndio unaokutenga na Mungu. Baada ya hapo, anza kukataa kwa nguvu.
lakini pia uaibishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aibisha kwa nguvu na Mungu wa mbinguni atakwenda kukusaidia. Unayenisomea anaweza kusomea kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari ule wa 13. Nisomee
Haleluya. Mithali 8 mstari wa 13.
mstari wa 13. Kumcha Bwana ndio
Kumcha Bwana
ndio ishi hapo.
ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kufanyeje? Ni kuchukia uovu.
Ni kuchukia uovu.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe ambaye unaabudu na unasema kwamba hamna shida, Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Ukiwa moyo upo safi, hata mwilini utakuwa safi, hata nje utakuwa safi. Bwana Yesu sana. Anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Inamaanisha ni kukataa mambo yote yaliyo maovu. Bwana Yesu sana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia sanamu. Kumcha Bwana ni kuchukia uasherati. Kumcha Bwana ni kuchukia uchawi, ni kuchukia ulevi na mambo yote ambayo yametamkwa katika neno la Mungu, ni kukataa hayo. Ikiwa unafanya miongoni mwa mambo kama hayo, hautauona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu sana. Na kama hautuamini sisi watumishi wa Mungu ambao tupo mahali hapa, hebu liamini neno la Mungu basi. Bwana Yesu sana. Kwa sababu hilo neno la Mungu lilikuwepo hata kabla ya sisi kuwepo. Na kama lilikuwepo, ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto sura ya 10, kama mtumishi angefanikiwa kukipata, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10, anasema hayo yote yaliwapata wenzetu kwa njia ya mifano, yakawekwa ili kutufunza sisi tunaoishi katika miisho ya nchi, ya kwamba kama kuna mambo mabaya ambayo yameandikwa katika Biblia, haimaanishi sisi tuenende katika hayo mambo mabaya. Kumbe sisi tunapaswa kujitenga nayo. Kumbe sisi tunapaswa kukaa nayo mbali. Lakini kama kuna mambo mazuri ambayo yameainishwa ama yameandikwa katika Biblia, kwamba sisi pia tujifunze ili tuenende katika hayo, tukamuone nani? Tukamuone Mungu. Bwana Yesu sana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Umepata mtumishi wa Mungu, nisomee.
Amen.
Amen.
Wakorintho.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10.
Amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Nayo inasema, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu.
Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mharibu. Bwana Yesu sana. Ndio mambo hayo
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
yakaandikwa ili kutuonya sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi tunaofanyeje,
tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
tuliofikiriwa na misho ya zamani. Kumbe kila kitu katika Biblia kimeandikwa kwa makusudi maalum. Hakuna jambo ambalo halina maana kwenye Biblia. Kila kitu kina maana, kwa sababu Biblia imeandikwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Watu wameandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa wakati wako utaenda kusoma ile Yakobo sura ya kwanza mstari wa 25. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo asikwambie mtu kwamba kuna kitu ambacho hakina maana ama hakina mantiki katika Biblia. Hata kama ni mabaya yaliandikwa katika Biblia, yana maana yake. Kwamba sisi tujifunze tusienende katika hayo ili tusije tukapotea milele. Ila yakiwa ni mazuri, tuenende katika hayo, tukamuone nani? Tukamuone Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ambaye anatusubiria. Kwa hiyo huko kote tulikuwa tunaenda, lakini target halisi ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Bwana Yesu sana. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho kabisa anasema hivi kwamba kuyaepuka mazingira ya sanamu yako. Bwana Yesu sana. Na kusoma neno la Mungu kwa bidii. Epuka hayo mazingira ya hiyo sanamu yako, lakini pia jibidiishe kusoma neno la Mungu kwa bidii ili ya kwamba lifanyike kuwa ni taa na mwangaza kwenye njia yako. Pasipo neno la Mungu mwanadamu huwezi kufika mahali popote. Pasipo msaada wa neno la Mungu mwanadamu ni lazima upotee. Bwana Yesu sana. Hebu nisomee mtumishi wa Mungu kitabu cha Wakorinto sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Wakolosai.
Amen.
Ndio.
Wakolosai 3 mstari wa 16.
Wakolosai sura ya 3. Amen.
Nayo inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Ndio. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na kwa nyimbo na tenzi za rohoni,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mtumishi wa Mungu, nitafutie Tito 2 mstari wa 11. Bwana Yesu sana. Anasema hivi, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, ndani ya mioyo yenu, mkifundishana na kuonyana kwa tenzi za rohoni. Bwana Yesu sana. Kumbe neno la Mungu likikaa ndani ya mioyo yetu, basi tutaweza kuwa salama. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana watumishi wa Mungu. Tunapoenda kumalizia, basi ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua ya kwamba tunaishi kwenye nyakati za mwisho. Nyakati hizi zimeendelea sana. Bwana Yesu sana. Unaweza kusema kwamba hawa watu walianza kuongea muda mrefu. Nataka nikwambie, Mungu anasema kupitia kitabu cha Yakobo ya kwamba uvumilivu wake haukawii, wala tusiudharau uvumilivu wa Mungu, kwa sababu yeye hatamani hata mtu mmoja apotee. Anatamani kila mtu afikirie toba, amrudie Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu sana. Ikiwa haujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafasi yako ni hivi sasa. Fanya hivyo hima ili ya kwamba uweze kuokolewa. Bwana Yesu sana. Hebu nisomee kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Ndiyo, ndiyo.
Nayo inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Usifunike, usifunike. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Yenyewe hiyo neema ya Mungu inatufundisha kufanyeje? Ndiyo, nisomee.
12.
Ndiyo.
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
Nayo yatufundisha kukataa ubaya wote. Ndiyo.
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
Na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa,
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Wetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea, endelea.
14.
Ndiyo.
Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Yesu Kristo. Ndiyo. Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu, alidharauliwa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, alionewa kwa ajili yetu. Sisi ambaye hatukuwa na haki yoyote ya kuingia ufalme wa mbinguni, ama hatukuwa na haki yoyote ya kuitwa wana wa Mungu, Yesu Kristo alifanyika upatanishi. Yeye alifanyika hatia kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kama Yesu Kristo alifanyika hatia kwa ajili ya maisha yetu sisi, unatakiwa umpokee Yesu Kristo. Anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 16 kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Ukimpokea Yesu Kristo unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi anasema hivi kwamba kwa kuwa mtu akiamini kwa uthabiti moyoni mwake na kukiri kwa kinywa chake kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mungu alimfufua, basi huyo mtu ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni nafasi yako mtumishi wa Mungu ambaye unasikiliza. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unahitaji kufanya hivyo sasa, basi naomba uweze kunifuatisha sala hii ambayo nitakwenda kuitamka mahali hapa. Baada ya hapo, hakikisha unafuatilia kitu kinachoitwa ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubatizo wa maji mengi. Hatimaye Roho Mtakatifu atakubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unahitaji maandiko ni Matendo sura ya 2 mstari wa 38, lakini pia Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 utaenda kusoma, lakini pia Warumi sura ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 23 utakwenda kusoma kwa habari ya ubatizo. Hilo ni somo kama Mungu akitujalia neema tutakwenda kujifunza siku nyingine, panapo neema Mungu akituwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi utanifuatisha sala hii kwa ufupi, hatimaye nitakwenda kuomba juu lako. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua ya kwamba ni mwenye dhambi, ninatubu jioni ya leo, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Ninatambua ya kwamba ulifanyika dhambi kwa ajili yangu mimi, uliteswa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi. Naomba unisamehe sasa. Ninatubu, ninatubu, ninatubu uovu wangu wote, dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya sala hiyo. Naamini kwamba kwa kufuatisha sala hiyo, kama umefuatisha katika roho na kwa kumaanisha, Yesu Kristo ameshakuja kwako na ameshakusamehe dhambi zako. Basi kwa namna kama hiyo umekwisha kumpokea Yesu Kristo. Basi tutamshukuru Mungu kwa ajili ya somo lote kwa ujumla, lakini pia kwa ajili yako wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baba, nakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya neema yako na kila sababu ya kusema asante. Wewe ni Mungu unayestahili sifa na mamlaka. Nina kila sababu ya kusema asante Bwana, umetupa neema ya kujifunza somo hili kwa jioni ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunasema asante. Ubarikiwe Mungu wa mbinguni, upewe sifa. Umetupa neema ya kuwepo mahali hapa na kujifunza somo hili Mungu wa pekee. Hata wenzangu ambao Bwana tumekuwa nao mahali hapa, umetulinda na kutuepusha na hatari mbalimbali, umetuepusha na kila mipango na njama za adui. Wewe Mungu ni mwaminifu, tunakushukuru Bwana. Tazama na mkabidhi hata mtumishi wako Bwana ambaye amefuatia sala hii kwa imani. Naomba Bwana ukampokee, ukamfanye kuwa chombo, ukamtetee na kumlinda, ukamsaidie Mungu wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Yote tunayaacha mikononi mwako, ubarikiwe, maana wewe ni mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nitumie.